Ngolea manyasi. Ya.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo mwanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo mwanangu.
Jambo.
Poleni na kazi.
Wajibu wetu baba.
Ndiyo. Mwanangu Bayoyo.
Naam baba.
Hakika unanifurahisha sana mwanangu. Unajituma vizuri katika kazi mwanangu. Tazama hata huyu mdogo wako pia umeanza kumfundisha tabia nzuri sana, na hiki ndicho nilikuwa napenda mwanangu. Toka mama yako atoke, mumekuwa faraja kubwa sana katika maisha yangu mwanangu. Naomba uendelee na moyo kama huu.
Baba, mimi kama kijana wa kwanza kwenye familia yako niko tayari kupambana nikiona familia yangu, nione familia yangu ikiwa kwenye mazingira mazuri. Lazima nipambane kwenye kulima, kwa sababu cha kwanza kabisa ulikoniambia, kilimo kwetu sisi ndio nguzo yetu ya maisha. Nakumbuka vizuri baba, ndio niko napambana sana kwa kuweka mazingira yawe vizuri.
Asante sana mwanangu. Lakini pia naona mmefanya kazi kubwa sana. Niombe sasa wanangu, twendeni nyumbani mkapumzike sasa.
Ngoja tumalizie kama matuta mawili hivi, tukwende kujipangia na mdogo wangu hapa, ili kusudi kesho tunapofika tuanzie sehemu nyingine. Tuwahi kumaliza hii hekari ya mihogo. Gloria, Kachume mboga.
Abeka.
Wakati mimi namalizia matuta mawili. Baba.
Naam.
Wewe nenda nyumbani nitakukuta.
Sawa kaka, usijali, ngoja ni.
Haya. Tanikuta mimi nyumbani.
Haya, hamna shida.
Eh.
Haya.
Wanasema nini Dr. Simba? Bayoyo anajikuta anajisahau sana bwana.
Yaani cheki mtoto Bayoyo. Mtoto Bayoyo ni mshamba chizi. Amesababisha mzee wake anaongoza wazee wa mtaa, watuongelea sisi pale vijiweni, sisi ni watoto wa badi nini. Hatusikilizi wazee. Kati dogo tumwambie na sisi fresh nini, si familia, ati dogo hatuelewi.
Tena wale pale wanakuja na mzee wake.
Watu tutengane. Nataka watu tufanye tuwe pamoja.
Oa! Mambo vipi?
Bila kuchoka.
Shwari.
Tabia gani hiyo? Si nimeshakataza wewe? Hao ni wakina nani hao? Nimesema sitaki nikuone unajihusisha na makundi kama hayo. Acha kujihusisha na hao watu hao bwana. Sitaki kuungana na hao watu hao. Hao ni wavuta bangi. Unaungana nao tena? Hebu twende bana. Watu kama hao tena unaungana nao wa nini? Wewe chunga sana. Twende, tembea na wewe. Tuwe.
Babu.
Shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu.
Vipi?
Nasikia kizunguzungu.
Aibu, nyanyuka kidogo.
Asante.
Haya, bibi, simama sasa kidogo hapo nikusaidie kuchota maji.
Haya mjukuu wangu.
Natosha babu.
Bibi haya.
Bibi, utaweza kubeba kweli?
Haya bibi. Unaishi wapi?
Nakaa huko. Nakaa huko juu. Huko juu.
Kule milimani kule.
Nakaa huko mlimani.
Tunaweza kukupelekea bibi?
Haya.
Nisaidieni wajukuu wangu, nisaidieni.
Haya, tufanye kitu kimoja, sawa? Chotea ndoo yako maji, sawa? Uende nyumbani. Ya kwangu nitaijia baadaye maji yako, okay? Umwambie tu kwamba nimeenda sehemu eti.
Twende baba. Nisaidie mjukuu wangu. Sijawahi ona kupata kijana mwenye adabu kama wewe. Nashukuru sana. Na kuanzia leo wewe ndio mwanangu wa kwanza. Tangia nizaliwe sijawahi kupata mtoto.
Hayo tupasi kusema. Ni wajibu wetu sisi vijana tunapomwona mtu mzima ana shida lazima tumsaidie. Ningekuwa nimefanya kitu kibaya sana endapo nimekukuta kule alafu na hali mbaya nikashindwa kusaidia.
Una malezi mazuri sana.
Eti bibi yangu. Mimi acha niondoke bibi.
Ni hapana, usiondoke. Nisubiri kwanza kidogo. Nisubiri mwanangu, niingie ndani narudi. Hebu leta mkono wako. Usiogope mjukuu wangu, usiogope. Nataka nikufanye uwe mwanangu wa pia hiari. Usiogope. Usiogope. Nakuvalisha. Hii ni kinga. Na usiwe na wasiwasi na usije kuivua tena. Umesikia? Haya. Uwe na safari nzuri. Kila la heri pia.
Oye.
Nini?
Ah, wewe koma wewe.
Haya bwana, ndio mbishi.
Sasa mimi napenyeshi. Mimi sasa huko hapo ndio unaniambia nini? Ah, Melina. Unajua cha kwanza nilijua ni nini? Kabla tusipoongee uje nifulie nguo nikajua labda utakuja.
Sasa nisipokufulia mimi nani atakufulia?
Dada mwenyewe, maana yenyewe wanawake bana. Ila najivunia sana kwa kuwa na wewe. Wakati mwingi nalijali, toka tu nimeingia kwenye maisha yako. Sifanye kazi ngumu ngumu siku hizi za kufua, za kufanya nini, chelewa. Najivunia kuwa na wewe.
Amna, unajua ni jukumu langu.
Hapo kuna jinsi nyingine ya kuifua. Najua upende kufua jinsi.
Jamani.
Ndio hivyo.
Nitafanyaje? Ndo majukumu yenyewe haya. Tafua.
Unajua ni nini? Natamani siku moja tupate muda mzuri wa kuzungumza mimi na wewe. Tukiwa hatupo hii sehemu.
Mpenzi wangu. Unajua sisi bado hatujaona ndoa rasmi.
Nafahamu.
Kwa hiyo
Au tuje tu au ndio hii tunakutania hapa mtoni.
Afadhali.
Bwana.
Kifupi mimi najivunia sana kuwa na wewe kwa sababu kuna kazi baadhi ambazo
Niliuliza mapenzi ni nini, nikaambiwa mapenzi hisia. Umeondoka umerudi kama jini, unanifanya tu.